Kwa majina naitwa Mheshimiwa Jamari Yaredi, ni diwani wa kata ya Kizota. Tupo kwenye eneo letu la gulio ambalo tunatarajia kuja kulizindua gulio letu kubwa la kisasa ambalo Mungu akijalia tutazindua tarehe 24 siku ya Jumapili. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa ambao tunatarajia kumpata mgeni rasmi, kama sio mkuu wa mkoa basi tutampata kiongozi yoyote aidha wa kimkoa au wa kiwilaya, kwa sababu tunakuja kuzindua gulio kubwa la kihistoria. Kwa hiyo leo tumekuja kuangalia mazingira yetu haya kwa sababu leo ndio Jumapili ya mwisho ambayo tumekuja kuona, na hapa tumeona kuna baadhi ya watu wamekuja wameweka sehemu kama pikiniki, wamekuja kutembea, wana vinywaji. Nafikiri na muda fulani utakapofika wataanza kuweka nyama choma na nini kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 24. Kwa hiyo tunataka kufanya kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kuwastua Watanzania kuona kwamba tunafanya gulio la kisasa. Ili gulio letu tumeliweka lina aina kama tatu au nne hivi. Kwa sababu ili gulio kwanza pembeni limezungushwa fence ambayo imezunguka maduka. Kuna maduka ambayo watu wafanya biashara watafungua vitu mbalimbali. Sasa hivi wanaenda kumalizia yale maduka kwenye mwenye kuweka milango, mwenye kupiga bati, mwenye kuweka plasta. Lakini upande wa pili kwenye ile fence, ukiachana ile fence, ukija ndani utakutana na vitu kama gurio, grocery. Utakutana na grocery nyingi, zipo grocery zaidi ya 24 ambazo ziko hapa. Lakini kwa pembeni kidogo kuna mabucha, mabucha nayo yako kama 26 hivi ambayo yapo hapa. Lakini ukija ukiangalia kuna eneo kubwa ambalo tunataka kuliweka. Yaani lengo letu sio kwamba liwe gulio la kila Jumapili, tunataka liwe gulio la kila siku. Lakini Jumapili iwe sehemu maalum tu kwa ajili ya wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali na kuja kufanya biashara kwenye eneo hili.
Na pengine kwa wakazi wa Dodoma pengine watarajie nini, na hasa watu ambao wanaishi Kizota na maeneo mengine?
Kwanza ukija ukiangalia hapa tumetenga vitu vikubwa sana. Kwanza cha kwanza tuna vizimba visivyopungua 1000. Kwa hiyo ukiangalia kwa wakazi wa Kizota tayari tuna wakazi zaidi ya 700 ambao wamepata vizimba kwenye hili eneo, ambao tunatarajia kwamba tayari watakuwa wameshaweka mzunguko mkubwa wa fedha kwa vijana wa kata ya Kizota, wazee, kina mama, wote wajasiriamali watakuja kwenye hili gulio letu kwa ajili ya kufanya biashara zao mbalimbali ambazo wanaweza kuwa wanafanya. Kwa sababu ni mpango ambao tumeuweka kwa ajili ya kusaidia kuleta chachu ya maendeleo kwenye kata ya Kizota. Lakini na nje hili gulio mbele kidogo ukiangalia hapa utaona kuna stendi. Tunataka kutengeneza stendi yetu ya kisasa ambayo ndani ile stendi tutaiwekea fence, magari yote yatakuwa ndani. Tuna uhakika ile stendi ina uwezo wa kubeba magari mpaka 120 kwa mara moja ya maeneo mbalimbali, yani kuanzia Bahi, Kigwe, Manyoni, yani wengi wanasubiri kwa hamu, na ndio maana unaweza ukaona hivi vibanda vya biashara vilivyojengwa pembeni havijajengwa na halmashauri. Halmashauri iliwapa tu viwanja, wananchi wote wamejenga hivi vibanda, ni wafanyabiashara ambao wamekuja kuwekeza kwenye haya maeneo. Kwa hiyo tunachokitarajia ni kwamba wafanyabiashara wanasubiri kwa nguvu sana wanasubiria sana ili zoezi la gulio kwenye haya maeneo. Hata hiyo stand unaoiona ni vibanda ambavyo vimejengwa na wafanyabiashara ambao sasa hivi vingine vimeshaanza kufanya kazi mbele na vingine vinaendelea kumaliziwa kwa ajili ya kuja kufanya biashara. Kwa hiyo tunatarajia tuna vibanda zaidi ya 600 vya biashara kwenye hili eneo. Kwa hiyo tutakuwa na wafanyabiashara zaidi ya 600 kwenye hili eneo la gulio na eneo la stand. Umeona ulipoingia umeenda kuiona sura kwamba sasa tumeamua kufanya vitu vya kisasa, hatufanyi vitu vile ambavyo tumeweka mazoea. Sasa hivi tunafanya vitu vya kisasa. Ukiingia unakutana na geti ambalo linakutambulisha sasa hili ni gulio la kata ya Kizota. Ukiliona tu unagundua kwamba hapa sasa watu wameamua kuwekeza. Na kingine ninachotaka nikiseme mtangazaji ni kwamba hili ni gulio ambalo tunaenda kuweka mji mwingine. Yaani ndani ya hili gulio tunatarajia kuwa na watu wasiopungua 4000 ndani ya hili gulio. Kwamba yani wafanyabiashara na wateja wao wote ukija kuchanganya kwa mara moja tunategemea kuwa na watu 4000. Nje na stendi ambayo tunategemea kuwa na watu 2500. Kwa hiyo ukijumlisha tunazungumza watu 2000 na watu 6000 ambao tunatarajia kuwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo ni mji mwingine kabisa. Yaani huu mji ni kama mtu ambaye anaweza akatoka maeneo mengine, let's say mtu anatoka Manyoni, anatoka Bahi, anafika hapa Dodoma, anatarajia kuingia mjini katikati, anakutana na kitu kikubwa kama hichi.
Nikisema Kizota kwanza, maana yake wana mtizamo na wananchi, wana mtizamo na maendeleo. Ni wafanyie nini, tufanye nini wananchi ili wanufaike kwa na fursa. Leo Kizota tuna gulio kama hili, sio gulio la mchezo hili. Ukizungumza Tanzania, Kizota tuko nafasi ya kuizungumza kwamba Kizota wana nafasi gani. Kwa hiyo niseme wananchi wakae mkao wa kula, tunufaike na fursa tulizo nazo na kuwatumia viongozi wao.
Pengine swali langu la kizushi litakuwa ni gulio la aina gani? Pengine tumekuwa tukizoea magulio yale yanakuja kwa kasi alafu kasi inaondoka.
Itakuja na kasi gani ili gulio la Kizota?
Gulio la Kizota kasi yake inategemea na wanasema layout, kwamba kila kitu ambacho kinachotakiwa katika gulio kwamba kipo hapa, kila kitu. Kwa hiyo ile layout inapokuwa ina mapungufu, basi hata sura ya gulio litakuwaje inaonekana kwenye mchoro ule. Lakini niseme kwamba hapa kila kitu kipo. Wafanyabiashara wa jumla wako hapa, wafanyabiashara wa rejareja wako hapa, nyama ziko hapa, wafanyabiashara ndogo ndogo wako hapa, vibanda, maduka na nini, grocery ziko hapa, kila kitu kipo. Kwa hiyo niseme gulio letu litakuwa kwenye mfumo wa kisasa zaidi, na gulio letu litakuwa na siku moja ndio siku ya gulio, lakini siku nyingine zote ni siku za kazi.
Katibu mwenezi kwenye chama tumelipokea kwa upana mkubwa, kwa sababu gulio hili moja, vijana wetu wa chama wamepata fursa mbalimbali. Kwanza wamepata vizimba ambao watakuja kufanya biashara, lakini na sisi kama chama tunaona ni moja ya kutanua wigo, kuongeza wanachama, kwa sababu mheshimiwa diwani ametangaza fursa hii, kila mwanachama, kila mwananchi aje achukue vizimba. Kwa hiyo hilo na sisi kwenye chama tumeona mheshimiwa diwani amefanya jambo zuri sana. Madiwani wengine, diwani wetu sisi ni mtu ambaye wa kujiongeza. Kwa hiyo huwa anakaa anabuni fursa, akibuni fursa anapeleka kwenye vikao vyake vya ODC ya kata, anakaa na wenye viti wake wa kata, wakiangalia fursa ile inaweza ikatuletea manufaa makubwa katika kata, anaitangaza. Lakini madiwani wengine na wao nilikuwa naomba niwashauri katika kata zao, na wao wafanye jambo hili alilofanya mheshimiwa diwani. Amefanya jambo kubwa sana katika kata yetu, ili kuendeleza kupunguza ule wingi wa uzururaji, kupunguza wingi wa watu kusema tumekosa ajira, kwa sababu hapa watu watapata ajira zaidi ya watu 2000, na kwa sababu watu wamejenga vibanda vizimba, watu wamejenga maduka, watu wengine wametoka sehemu mbali. Na fursa hii sio kwa sababu ya kata ya Kizota tu, hapana. Wamekuja watu wa Chang'ombe wana vizimba hapa, wamekuja watu wa maili mbili, wamekuja watu wa mjini, wamekuja watu wa Nkuhungu, wamekuja watu wa aina mbalimbali, wengine wametoka sehemu mbalimbali, walivyosikia kuna fursa ya vizimba wamekuja hapa, wamegawa vizimba na havikufuata upendeleo. Ukienda ukipanga foleni unapewa fomu yako na unajaza fomu ile, unakwenda kulipia, unakuja unasubiri kuja kuonyeshwa kizimba, na wengi wameonyeshwa vizimba na unasubiri tu uzinduzi utakapokamilika shughuli ianze.
Kwa jina mimi naitwa Asia Shabani Kiduka. Niko kwenye kata hii ya Kizota, ni mfanyabiashara, mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi labda nilikuwa naomba fursa kwa Watanzania na viongozi, tukiwa ndani ya gulio hili, labda tuwezeshwe kupata mikopo rahisi ambayo haina riba kubwa. Na nitashukuru hamasa ambayo imefanyika mpaka tukaamua wananchi pamoja na viongozi wetu, akiwa mheshimiwa diwani na watendaji wenzake, na washukuru sana katika kipaumbele chao mpaka na sisi tunapata hamasa ya kuwa tuje tujiunge nao tufanye biashara ndogo ndogo, na huku tukiwezeshwa, hasa kwa wanawake wenzangu, nawakaribisha sana katika gulio hili la Kizota. Tufanye juhudi na maarifa, na sisi wanawake pia tuweze, ili tupate kuendeleza.
Kwa hiyo kwa fursa hizi ambazo zinatokea na kweli, kwa mfano kama mambo ya kupanua masoko ni kitu ambacho tunashukuru sana kwa kutusaidia sisi hasa wakulima. Unaona soko likiwa moja, basi unakuta vitu vinakuwa vingi vinaharibika, halafu watu watakuwa wamejaa, wengine wanakosa nafasi. Mimi mwenyewe nikiwepo sina nafasi, bado napambania nipate nafasi na mimi ya kwangu angalau ya kupanua mradi wangu, kwa sababu nilikuwa naleta gunia 2-3, sasa hivi Dodoma inakula zaidi ya gunia 100. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi na mimi na uwezo wa kushusha gari ya njegere kwa sababu wakulima ni wengi wanalima. Nimeweka mitandao Arusha, huku West, huku Moshi, njegere zinapatikana, Iringa zinapatikana, Morogoro zinapatikana, na kote na wadau wakulima. Mimi nikijua na mimi niko na wenzangu nao tunasaidiana kusupply njegere Dodoma. Kwa hiyo unakuta hata kuja kwangu huku nipo na mimi nione na wakubwa nipate nafasi na mimi ya kushia njegere zangu ili kuboresha, na karoti, maharage mabichi.
Maharage makavu, zote biashara mimi nahusika nikiwa mojawapo ni mkulima vile vile, kujua mazao haya yanapatikana sehemu gani. Ndio maana napenda sana kujua soko kwamba ni wapi mazao yale nikiyapata nipeleke wapi, niwahudumie vipi ambao wateja wangu. Na mimi nikijua wakihitaji kitu kwangu, na mimi wanajua kabisa hakika kupata kwangu kitu, kwa sababu mimi naelewa kwamba nitakipata kwa urahisi sehemu gani ili kifike hapa kuweza kuwahudumia watumiaji.